Asante. Unajua ukikaa pale chini huoni huu umati. Na ukiona umati namna hii, sisi kule kwetu tunasema ukitaka kujua dalili ya mtu anapenda, angalia vile alivyozikwa. Na hii leo ni dalili ya kuwa ndugu Jirongo alikuwa ni mwenye kupendwa na wengi. Mimi nimekuja hapa kwa niaba ya mara tatu. Ya kwanza, mama yule alinizaa alikuwa anamjua Jirongo kibinafsi. Jirongo alikuwa anakuja nyumbani sana kwa mzee wangu. Kwa hivyo ameleta salamu kwa familia. Pili, kutoka kwa watu wa Mombasa kwa jumla. Na tatu, nimekuja hapa pia kuleta pole ya party leader wetu Daktari Oburu Odinga kwa familia na jamii yote. Ndugu Jirongo, sio wengi hapa wanaweza kusema. Mimi Jirongo alinipeleka shule, nikawa mtoto mzuri. Jirongo alikuwa ni rafiki ya baba, hata wakawa na kampuni. Baba yule alinizaa, wakawa na kampuni moja, walifanya biashara. Marehemu Sharif Nasir alikuwa ni mwanasiasa hodari, lakini katika mambo ya biashara he was one of the worst business person I have ever known. Sasa walifungua ile kampuni na ilikuwa inajulikana kama jina inaitwa Shakshar. Ile shak ya kwanza ilikuwa ni jina ya Jirongo, Shagalaha na Sharif. Na hata miezi kadhaa imepita, nilimpigia simu mimi mwenyewe Jirongo na nikamwambia nimechakura chakura na nikatumia njia zangu, nikaona ya kuwa kulikuwa kuna kitu mulifanya wewe na marehemu baba. Kwa hivyo hapa kuna haki yako. Nikakaa na yeye na tukazungumza takriban mara 4. Na nimeomba contacts za wale mawakili na familia, nisiyazungumze sana kwa hapa, lakini kulikuwa kuna mambo kidogo I reached out to him kumwambia niliona kuna jambo fulani, na kama mimi ndiye ambaye kwamba ni msimamizi wa estate ya Sharif Nasir, wewe utakuwa umeisahau, lakini kuna haki yako hapa kidogo tuweze kujipanga. Sasa sitoongea yale tuloongea, lakini nataka tu mjue ya kuwa nilikaa naye takriban mara 4. Hata katika ile picha inatumika kwa mitandao na magazeti mingi, alikuwa yuko katika ofisi yangu tukinywa kahawa chungu pamoja na akinipa mawazo ya jinsi kuwa gavana wa Mombasa. Unajua mimi nimefika hapa nimeona taswira nyingine. Mimi na Waluhya ni namna hii. Nimesoma nao, nimekuwa na Waluhya kule Mombasa, niko na mawaziri wa Waluhya, tuko na chief officer wa Waluhya, tuko na madirector wa Waluhya, na ni mengi ambayo kwamba nafanya na wao. Hata huyu ambaye kwamba ni mbunge sasa hivi, huyu alikuwa ni chief officer Mombasa, ndugu yetu hapa Mugabe. Huyu alizungumza kwa niaba ya chama cha hayati Jirongo Anami. Mr. Anami was my teacher in school. Huyu alinichapa mboko nikiwa shule huyu. Nilisoma shule ya Lenana na nilikuwa niko naye. Party Secretary General wetu wa Mombasa ni Mbaluya. Hata hii kanisa ya PAG, na nimeitambua kwa ile bendera pale, I'm a frequent visitor to that church, na hata kuna property tuko katika hali ya kuwapatia kanisa, kwa sababu walikuwa wako na kanisa hawana title deed. Serikali ya county inawatolea title deed kanisa yao hii ya PAG. Na ni mengi, lakini ile kitu nimegundua, kando na kuwa ya kuwa mnapenda siasa, kwa sababu nimemwona ndugu yangu hapa anasema msizungumze siasa kwa matanga, mumemrukia kumrukia kweli kweli. Lakini kitu kimoja, sijui ni kule Mombasa ile samaki ya maji ya bahari na upepo wa bahari huwa kidogo muko mosmos, mumetulia. Mukija hapa ni wakali kuwa wakali kweli kweli. Nimeona kila mmoja anaongea anaongea na ukali na hasira, wengine wanatoka na mshipa ya hapa wanaongea kuongea kweli kweli. Hasa mimi nimesikia watu wote wanasema umoja wa Baluhya, sio? Lakini mumeongea kwa lugha ya umoja, kila mmoja amezungumza na dialect tofauti tofauti. Ile lengo mko nayo ni moja, lakini matokeo ya lugha vile imeongea, kila mmoja ameongea kivyake. Unity starts with respect. Nieleweni. Umoja unaanza na heshima. Hatuwezi kupendana kama hatuwezi kuheshimiana, sio? Sasa lazima muheshimu maoni ya kila mmoja. A day will come, watoto wenu wataangalia na watasema njia ya uongozi ni sisi kwa sisi kuongeleana wenyewe kwa wenyewe. A day will come when the Prime Cabinet Secretary will not be Musalia Mudavadi, atakuwa mwingine. A day will come when the Speaker of the National Assembly will not be Wetangula, atakuwa Mbaluya mwingine. Do not blame wale watakaokuja, watakaokuwa kuwazungumzia kwa ubaya na kuwachochea mbele yenu, kwa sababu wale walioko walianza wao kuweza kuzungumza against their leaders. Mimi hapa unajua nilikuwa nina nia nisizungumze siasa, lakini kila nikikaa hapa naona vile mnaongea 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 lugha ya siasa hapa, sio? Na mimi si pia afadhali niongee nitoke. Wabaluhya, si nikiongea nitoke ni sawa, sio? Mimi I am the deputy party leader of ODM. Tena mimi ni katika wale walibarikiwa, kidole changu sahihi iliwekwa na Raila Amolo Odinga. Kwa wisdom yake aliona na akaona ya kwa huu kijana anafaa kuwekwa. Na hata wakati Raila alikuwa hai, we had differences of opinions. Mimi nitakuwa na maoni yangu. Maoni yangu sio lazima kila siku iweze kufanana na maoni ya mwingine. Lakini nitaheshimu maoni ya mwingine kama vile nitahitaji mwingine aheshimu maoni yangu. Wakati mimi nasema it is high time tuweze kuongea, tusiwe na ile mambo ya come we stay. Tujue jinsi tutakavyoweza kuingia katika serikali mwaka 2027. Na wewe pia niambie maoni yako ni yapi. Niko radhi nitasikia maoni yote isipokuwa maoni ya kuniambia nikae meza moja na wale ambao kwamba waloniita mimi ni sio shareholder, mimi sifai, mimi niko katika hali nyingine, Wabaluhya hawafai kwa sababu walikuwa hawako katika mambo ya share, share ya huyu ni zaidi kuliko share nyingine. Nitaongea na yoyote isipokuwa kukaa na kuongea na yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kutugawanya. Wewe sikia yangu, mimi nisikie yako, lakini mambo ya kuambiwa ya kwa oh, chama kinauzwa, chama kina nini, chama kinaimarishwa. Na ukitaka kujua ya kwa chama, nisikizeni Wabaluhya. Unajua mvua inanyesha, kwa hivyo kama ni kulala leo, Jirongo alinipa mingi, lakini nyumba hakunipa hapa. Kwa hivyo gavana, mimi ni mgeni wako leo. Inaonekana hapa tunalala hapa hapa. Mrenda na sima tunashiba hapa hapa.
Lakini yaliyoko rohoni yanitoke hapa hapa. Mimi nimesikia mingi. Unajua nilitoka kule Mombasa, watu wa Mombasa wakaniambia, "Gavana, ukifika kule Mombasa, kule Kakamega, hakikisha umeenda ile level 5 ambao kwamba serikali ya county ilianza na serikali kuu inaendeleza. Uende ukaiangalie." Nimefika hapa nimesikia wengine wanasema ya kwa hakuna jambo ambalo kwamba limefanywa. Nimetoka Mombasa, watu wa Mombasa wakaniambia stadium yako ya Mombasa saa hii ndo unaanza mazungumzo. Stadium ya Kakamega, serikali kuu, kuna jeshi sijui nini inafanywa hapa. Nikaambiwa ya kuwa wewe unazungumza ya kwa Dongo Kundu haitoshi, unataka mengine. Angalia watu hapa wanafanya barabara, sijui kuna barabara ya Tarbo, kuna barabara ile Mavakolo, sijui wapi wapi, mambo mengi yote nasikia hapa. Nikija unajua kule pengine Wabaluya wa kule wanaongea Kibaluya nyingine na Wabaluya wa huku. Wabaluya muko, siniongei nitoke. Mimi nilisikia hapa leo tuko hapa kuweza kucelebrate the life of Jirongo. Nilisikia hapa ya kwa YK92 kulikuwa na watu 40. Na nikasikia hapa katika YK92 watu 40 walikuwa ni watu kabila tofauti tofauti, sio? Hapa nilifika hapa nikasikia ya kwa Uhuru Muigai Kenyatta, my brother, alikuwa wa kwanza kumpropose alikuwa ni Cyrus Jirongo, sio? Uhuru Muigai Kenyatta si Mbaluya. Nimesikia William Ruto si Mbaluya. Tafakari ya babu. Asanteni sana kwa wakati wenu na tuko pamoja katika msiba huu. Asanteni sana.
Asante sana gavana wa Mombasa ambaye amekuwa na ujumbe wa party leader wa chama kubwa cha ODM. Sasa ningependa kumkaribisha kiongozi wa chama cha DAP, Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
His Excellency.